Ingawa kuna kasoro inatokea kwenye uongozi kiserikali, huyu mama inatakiwa aombewe aendelee, lakini kuna mtu atainuka kumpinga na kuvuruga. Kuna elements za mapinduzi. Ombea roho ya mapinduzi ambayo mara nyingi huwa inaleta mauaji au inaleta mchafuko. Kwa maana hiyo wengine watatolewa kwenye nafasi, maana kabla ya uchaguzi itajulikana wengine kwamba hawakuwa sawa na rais wa nchi, hawakuwa upande wa mama. Lakini naona roho ya Magufuli inaenda kufufuka. Sasa sijajua kupitia mama au kupitia nani, lakini kutakuwa na mtembeleo wa roho ya Magufuli tena. Roho ya Magufuli, yani Magufuli anaenda kufufuka. Sijui ni maana yake nini. Magufuli anaenda kufufuka. Ombea hiyo roho kwa ajili ya kazi kubwa ya miaka inayokuja ya nchi hii, tena miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona una majambazi wamejipanga. Kutakuwa na matukio ya maaskari kuuawa na majambazi. Kwa hiyo waombeni watu walio kwenye vyombo vya dola waimarishe ulinzi, kwa sababu kuna vikundi vingi vya siri vya ujambazi ambavyo vitakavyokuwa confronted, vitakavyoweza kuingiliwa, vitashambulia vikali, kupoteza tena watu wanaotulindia nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona machafuko yatakayoleta watu wengi wa upinzani kuanza kukamatwa, kupigwa, na wengine wataisimama kabisa na wasikia ndugu yetu amekufa, amekufa ndugu yetu, tulikuwa wapi? Waombee wapinzani watafute njia sahihi, maana naona wataanza kuandamana kwa namna ambayo itavuruga nchi na itawafanya watu wasitulie. Ingawa upinzani utakuwa na nguvu, lakini utanyamazishwa vikali mno. Ingawa upinzani utakuwa na nguvu, lakini utanyamazishwa vikali mno. Na katika kunyamazishwa, Mungu anasema ombea mauaji. Mungu anasema ombea watu wasio na hatia wasiweze kuingia huko kwenye mambo ya jela na nini. Tuombee wapinzani watumie njia, wana kitu sahihi ila njia isiyo sahihi. Watanisamea wapinzani. Ni sawa na kusema unamwambia mtu una kitu sahihi, unamwambia mtu nakupenda, yaani hautaki hata private, nijibu sasa, nakupenda. Huyo binti akujibu katikati ya watu, akikwambia sikupendi, unaandamana. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Oh. Kutakuwa na watu ambao wanajiita usalama wa taifa, lakini sio. Watafanya vitu vingi, ila baadaye watakuja kukamatwa. Ukipata watu ni wa serikali, basi waambie wakupe vitambulisho. Kutakuwa na utapeli mwingi ambao unatoka kama ni watu wa serikali, lakini sio. Mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen.